Matumaini yangu mzima mwenye afya tele, ni kukaribishe kwenye makala ya michezo ya siku hii ya leo. Picha ninayoitazama ni movie ya Kihindi lisiloisha bila song, kutumbuizwa inaleta raza sana. Rivaldo Victor Ferreira na Romario de Souza walishare mawazo yake mnamo mwaka 2003 wakiamini hawawezi kuishi milele katika soka pasipokuwa na individual program. Kama mwanafunzi akifundishwa darasani lazima afanye marejeo. Ni ngumu sana kwa vijana wa sasa kujiongoza wao wenyewe, japo ndio wanapewa misingi yote ya soka, huku wakidhani football ni kama draft tu, kwani juhudi za kina Nwankwo Kanu ndizo zinatufanya tutumaini vipaji vya ndani kama kule Madeira walikopatikana Deco de Souza na Cristiano Ronaldo. Ronaldo anasema, siku moja nikiwa mapumzikoni mnamo mwaka 2005, Sir Alex Ferguson alinipigia simu akiniambia football ni passion, hivyo jitahidi sana, hivyo iweke akilini kila unapotembea mithili ya mwanafunzi aliyepewa homework ya kukalili tebo. Ilinifanya kila nifanyapo starehe nijione nimepunguza kitu mwilini, hivyo ilinizidi kuongeza kasi ya mazoezi, kwani maisha ni kama kioo, ukicheka nayo yanakucheka. Nafanya hivi kwa sababu mtaji mkubwa wa mwanadamu ni mwili wake. Msanii mkubwa nchini Tanzania Fid Q anatuambia alishafukuzwa na ndugu, kosa alisahau kusuuza sahani. Na David Beckham alituambia kosa si kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa, ila hapana kuamini kuwa ukiua mara moja hujafanya kosa. Anyway, kosa kubwa kwa mchezaji kinda ni kuangalia zaidi maslahi kuliko nafasi ya kucheza ambayo itampatia maslahi makubwa hapo baadaye. Bado namsikiliza Fid Q anasema matumizi bila akiba fedha ni kama mzigo wa miba, pengine hata katika familia uzazi au fanani ni kama kuchukua Godfrey Mwashiuya ukimlinganisha na Sergio Gnabry, that a magic comparison. Pia Ronaldo kupitia treble alizozipata zimemjengea kuwa na brandi yake ambao akina Jack Grealish wanaifuata. Marehemu Rashid Kawawa aliwahi kusema, ukiyazungumzia mabaya yangu basi yapo mazuri zaidi ambayo umeyaacha. Hivyo kwa CR7 ambaye amesema kuna muda anafanya mazoezi mpaka kupumua kwa njia haramu, a greatest of all time. Akistaafu nani hatomlilia kama Solo Thang alivyomlilia Miss Tanzania. Ronaldo ni mmoja tu duniani, mambo yake yamejipanga automatically, kwani leo mkono wake umeinua vikombe vingi sana. E Mwenyezi Mungu, mpatie World Cup kijana wako. Hapo ndipo tumefikia mwisho wa makala haya. Asante sana kwa kunisikiliza, nikutakie kazi njema. Asante na kwaheri.
Ronaldo. Is that a penalty? It is! And Portugal have the opportunity to take the lead. Cristiano Ronaldo. He's the only Portuguese player to score at 3 different World Cups.